Wataona baraka zako vile zitakapotokeza. Hiyo alama ambayo Mungu amekupa ya kilemba kimoja cha njano ni ili utakapobadilikiwa, utakapobadilika, wajue amebadilika. Ni saa ngapi maadui zako watajua Mungu amekubariki? Lazima uwe na kitu kimoja umedumu nacho, umeteseka nacho, ili siku ukibadilisha wanajua ehe, tayari Mungu wake ameonekana. Hata lile dera alilokuwa anavaa tayari amebadilisha. Hata viatu alivyokuwa anaburuza sasa amebadilisha. Yaani mataifa wataiona haki yako. Wacha hilo duka liishe, liwe mashelfu meupe, lakini ni Mungu anakusudiwa. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Wataona duka limekuwa jeupe, litakapojaa watasema tayari haki yake imetokeza kama mwangaza wa adhuhuri. Wacha wakuone frame ni tupu, lakini majira na wakati vinakuja. Kuna jambo jipya linaenda kutendeka. Kuna jambo jipya linaenda kufanyika. Ehe, tuendelee msomaji.
Nawe utaitwa jina jipya.
Manake majina waliokupa, majina kwamba huyu ni fukara, huyu amechanganyikiwa, huyu amekosa mwelekeo, manake majina yale yatabadilika, utapewa jina jipya. Manake kuna watu watakuita kibosile, kuna watu watasema we ni mkuu, watu watasema tajiri, watu watakuheshimu, sema amina. Watakupa majina mapya. Uko tayari jina libadilike? Hebu sema unipe jina jipya kuanzia sasa katika jina la Yesu.